Wakenya wamenunua tiketi ila uwanjani tunaingia sisi. Sisi tunaumiza vichwa na wazungu. Ni maneno ya Ahmed Ally wakati ameitisha mkutano na waandishi wa habari. Aliweza kufunguka mambo mengi kipindi hicho, wakati wanafanya hamasa ya kuweza kuita mashabiki kwenda kuangalia, kwenda kusapoti timu ya Taifa Stars ambayo itamenyana na timu ya Morocco kwenye hatua ya robo finali katika michuano ya CHAN. Kwa mjibu wa Ahmed Ally, alidai kwamba Wakenya wamenunua tiketi ila uwanjani tunaingia sisi kwa tiketi zao, ndio watajua kwa nini Tanzania iliitwa Bongo. Yaani Wakenya watusumbue kichwa sisi. Sisi tunaumiza vichwa na wazungu kufundua ndege na sio Wakikuya kutoka Kibera. Mara pap Tanzania tukawa kundi moja na Kenya, basi Kenya haiwezekani wakawa wanatukejeli kwa maneno kama hayo. Hayo yote yaliweza kutokea baada ya timu ya Kenya kuweza kuzuiliwa kuingiza mashabiki kutokana na fujo ambazo wanazifanya mashabiki uwanjani, na ndipo ambapo CAF baada ya kuizuia timu ya mashabiki kwenye uwanja huko Kenya kwenye mashindano ya CHAN, wakaingia kwenye ukurasa wa kununua kwenye tovuti ya kununua tiketi za michuano hiyo kwa ajili ya robo fainali, na ndipo ambapo ikawa inaonyesha kwa Tanzania wakawa wanahitaji wao Tanzania asiwepo mshabiki hata mmoja, iwe tu ni tupu, na wao wakaingia kwenye mfumo wakawa wananunua tiketi kwa ajili ya Tanzania, sio kwao, ili mradi tu waweze kuikomoa, huku wakidai kwamba Tanzania sio timu ambayo inaweza kuwasumbua Kenya. Tanzania ni timu ndogo sana. Huu mvutano ambao upo baina ya Tanzania na Kenya ni maneno ambayo kurushiana, yani tunaweza kusema ni utani wa jadi, lakini hapa kwa ule ule utani ambao walionao, basi umeweza kuingia sasa vizuri kabisa kwenye timu ya Harambee Stars ambayo ni ya Kenya, lakini timu ya Taifa Stars ya Tanzania, huku zote zikiwa zimeingia kwenye robo fainali. Wakati huo Kenya yeye atakutana na Madagascar, Tanzania atakutana na Morocco. Hivyo tutegemee lolote. Kama Tanzania ataweza kufuzu, basi ataweza kwenda kukutana na Kenya hatua ya fainali, hatua ambayo wengi wameitamani zaidi, ili waweze kuwakata kilimilimi cha Wakenya.